Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kitu chako bora hujasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bwana, mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bana kuachana makavu mashabiki ambao wanashindanisha Crown Media bwana mkubwa Alikiba pamoja na Wasafi Media bwana mkubwa Diamond bana, na kusema kwamba huwezi kumfananisha baba na mtoto wake, kwa maana kwamba Diamond bana ndio baba wa media zote hapa Tanzania, na kusema kwamba Diamond ndio mtu ambaye ana uwezo wa kucheza na mitandao ya kijamii katika swala zima la kuweza kufanya promotion ya kitu chochote kile ambacho yeye anakifanya na wala sio mtu mwingine hapa Tanzania. Kwa hiyo kumfananisha Diamond bana na wasanii wengine hapa Tanzania ni kumkosea adabu, lakini vile vile kuifananisha Wasafi Media bwana mkubwa Diamond na kuifananisha Crown Media bwana mkubwa Alikiba pia ni kukosa adabu na utovu wa nidhamu mkubwa sana, kwa sababu Diamond bwana ndio baba wa media zote hapa Tanzania. Ndio maana Wasafi Media the African is watching, na wala sio media zingine zozote hapa Tanzania. Hakuna media ambayo inatazama Afrika nzima mbali na media bwana mkubwa Diamond. Hivi sasa Diamond unaweza kumpata kwenye visimbuzi vote hapa Tanzania, ikiwemo DStv, ikiwemo Azam, ikiwemo Zuku pamoja na Star Times. Lakini hii media ya bwana mkubwa Alikiba ambayo inajulikana kwa jina la Crown Media, hebu naomba mnitajie kisimbuzi gani ambacho kinarusha hii TV yake bwana mkubwa Alikiba. Mkiweza kuipata kisimbuzi ambacho kinarusha matangazo ya TV ya Alikiba, basi hapo ndio itakuwa rahisi sana kumfananisha Alikiba na Diamond. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa na wala sitaki tena mniulize swali kama hili ambalo mnaniuliza juu ya ukubwa wa media bwana mkubwa Diamond na ukubwa wa media wa hiyo ya bwana mkubwa Alikiba inajulikana kwa jina la Crown Media. Ukweli ni kwamba siwezi kuzifananisha media hizi mbili kwa sababu zote moja imepiga hatua kubwa sana kuliko media nyingine, kwa maana kwamba media bwana mkubwa Diamond ni media kubwa sana kuliko hiyo Crown Media ambayo imezinduliwa juzi juzi tu mpaka hivi sasa imeshasaulika. Na nilishakuambia kwamba mpe mwaka mmoja tu hiyo media, sidhani kama itafika popote, kwa maana kwamba hawana mwongozo mzuri wa kuiendesha hiyo media, kwa sababu ni watu ambao hawawezi kucheza na mitandao ya kijamii, kwa sababu kuendesha hivi vitu bwana vinahitaji akili na ubunifu na ni vitu ambavyo Diamond bwana anavyo kuliko hao watu wengine. Kwa hiyo kumfananisha Diamond na watu wengine katika zima la uendeshaji wa media ni swala la kumkosea heshima bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, baada ya kuulizwa swali hilo ambalo limekuwa likizua mijadala mingi sana katika jamii. Hii ni kutokana na mashabiki bwana kutengeneza mazingira ya kuishindanisha hii Crown Media ambayo amefungua bwana mkubwa Alikiba na Wasafi Media ambayo alishafungua bwana mkubwa Diamond kwa muda mrefu. Kwa hiyo mashabiki bwana wameamua kuhamisha bifu la bwana mkubwa Diamond bwana na ndugu yetu Alikiba bwana kutoka kwenye swala zima la muziki na kulihamishia kwenye hizi media zao. Hapa nizungumzia Crown Media pamoja na Wasafi Media ambayo inamilikiwa na bwana mkubwa Diamond bwana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kutrend kinaona kupitia hiyo jamii. Kumbuka kwamba siku ya jana bwana ndugu yetu Alikiba CEO wa Crown Media bwana alizungumza na kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamekuwa akianzishwa bwana mkubwa Baba Levo, kwa maana kwamba amekuwa akitumia bwana mkubwa Diamond kuichafua Crown Media na kusema kwamba hawataweza kuichafua Crown Media. Crown Media ni worldwide media na wala sio media ya kifamilia, kwa maana kwamba imekuwa ikisikika na watu wote. Lakini ukizungumza swala zima la media ambazo zinatazamwa na familia, huwezi kuitaja, kukosa kuitaja media ya wenzetu hapo, kwa sababu imekuwa ni media ambayo inaendeshwa kimienendo ya kifamilia kuliko media zingine zozote. Sasa pia kuishindanisha Crown Media na Wasafi Media ni kitu ambacho kama vile unaikosea adabu Crown Media. Ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kimezua mijadala na kuleta malumbano makubwa sana ambayo yanaendelea hivi sasa baina ya bwana mkubwa Alikiba pamoja na ndugu yetu hapa namzungumzia Baba Levo ambaye ni miongoni mwa wanafamilia kutoka Wasafi, ambapo imeripotiwa na kuelezwa kwamba amekuwa akitumiwa sana bwana mkubwa Diamond kuichafua Crown Media, na Alikiba bwana ameamua kuto kumkalia kimya, naye pia amekuwa sasa akimjibu, na imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo bwana mkubwa Alikiba kwa sababu amekuwa sio mtu wa mitandao sana. Hapo kama unamwona ndugu yetu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye akimjibu mtu kwa mitandao ya kijamii basi huenda kwa hilo swala limemfika kooni, ndio maana ameamua kumjibu bwana mkubwa Baba Levo juu haya ambayo yanaendelea. Lakini mashabiki wa bwana mkubwa Diamond wamemchana makavu ndugu yetu Alikiba juu haya ambayo anazungumza kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Alikiba bwana amekuwa tu akijinadi, lakini anafahamu kwamba moto wa bwana mkubwa Diamond anafahamu, kwa sababu hivi sasa yeye na Diamond ameachwa mbali sana ndugu yetu Diamond. Hivi sasa Alikiba na Diamond unaweza kawa sasa ukasema kwamba kama vile Alikiba hivi unaweza kumsahau hivi kwenye tasnia ya muziki, kwa sababu hana anachokifanya hivi sasa, hana hit song ambayo inaweza katikisha Tanzania, hana ngoma ambayo kiukweli inaweza ikawashtua watu wengi hapa Tanzania. Labda ni ile nyimbo ambayo ameshirikishwa na madada Nandy inajulikana kwa jina la Da, huenda ikawa labda kidogo inaweza ikatengeneza mazingira kumpa attention Alikiba, lakini ukweli ni kwamba hana hit ambayo inaleta competition kwa mkubwa Diamond. Hivi sasa Diamond ataendelea kuwa ni msanii mkubwa hapa Tanzania na ndio msanii pekee ambaye anapeperusha vyema bendera.
Ya Tanzania. Kidogo labda unaweza kumtaja Harmonize ambaye naye pia anaweza kuleta competition kwa Diamond, lakini ukimtaja Harmonize ndio yule Diamond, kwa sababu huyo Harmonize ametokea mikononi kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kushindana na Diamond kwa lolote lile, kwa maana kwamba katika swala zima la muziki, lakini vile vile swala zima la media, kwa sababu ukizungumzia Wasafi ni worldwide media hivi sasa, ni media ambayo inatazamwa na kusikilizwa na watu wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hii Crown Media unaweza kunitajia kwamba inasikiliza kwenye mkoa gani hapa Tanzania, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa hatukuwahi kusikia chochote juu ya hiyo Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kina ukweli mkubwa sana ndani yake. Huwezi kuishindanisha Crown Media bwana mkubwa Alikiba na hiyo Wasafi Media bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ya Diamond imeanza muda mrefu sana na ina mashabiki wengi sana kuliko hii ya bwana mkubwa Alikiba bwana. Miongoni mwa story ambazo zina trend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Kwa upande wa mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba, nao pia wamejaribu kumtetea ndugu yao Alikiba na kusema kwamba Alikiba bwana ni mtu ambaye anafanya mambo yake ya siri siri na mambo yake anafanya kimya kimya, na hii Crown Media ambayo watu wanaidharau itafikia wakati tu wataanza kuisahau hiyo Wasafi Media bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba ndugu yetu Alikiba bwana amekuwa ni mtu ambaye akisuka mambo yake kimya kimya na kuwatangazia watu kusema kwamba wakae wasubiri mapya na mazuri yanakuja hapo Crown Media, na wataisahau hiyo Wasafi Media ya bwana mkubwa Diamond ambaye amekuwa ni media familia, amekuwa ni watu ambao wakibagua baadhi ya watu sio zima la kupiga ngoma zao, kwa sababu ndugu yetu Alikiba bwana ameruhusu ngoma zote hapa Tanzania za wasanii wote wale ambao amegombana nao na wale ambao hawana ugomvi naye, amekuwa akiwaruhusu kuja kufanya kazi hapo Crown Media. Kwa hiyo Crown Media bwana ni mkombozi wa maisha ya wasanii chipukizi hapa Tanzania kuliko hiyo Wasafi Media. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba kumtetea Alikiba juu haya ambayo yanaendelea baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kusema kwamba huwezi kuishindanisha Crown Media bwana mkubwa Diamond na amini ya bwana mkubwa Alikiba na Wasafi Media bwana mkubwa Diamond bwana mjua haya ambayo yanaendelea kwa muda hiyo kijamii, kwa maana kwamba ni utovu wa nidhamu na ni kosa kisheria kumshindanisha Diamond na wasanii wengine pamoja na media yake na media za wasanii wengine, kwa maana kwamba media bwana mkubwa Diamond ni worldwide media, sio media ambayo inasikilizwa na mikoa kadhaa hapa Tanzania bwana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Unadhani kwamba media bwana mkubwa Alikiba, hapa nizungumzia Crown Media, inaweza kweli kushindana na media bwana mkubwa Diamond bwana inajulikana kwa jina la Wasafi Media? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Crown Media bwana mkubwa Alikiba itachanja mbuga kuikata media bwana mkubwa Diamond bwana, kama itafikia hatua ya ndugu yetu Alikiba kuweza kumzidi bwana mkubwa Diamond kwa sababu zima la hii media, basi unaweza ka drop hapo chini your comment tujue nini ambacho kitamfanya bwana mkubwa Alikiba aweze kuipita media bwana mkubwa Diamond bwana. Ukidrop your comment hapo chini tutapita next video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Biologist Andrew Mwarofikia. This is the voice of Biologist Andrew, kama nilivyokuambia hapo. Baki nasi for more update. Ciao.